Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Ruby. Ruby bwana ni moja kati ya wasichana ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava, na this time around bwana amezungumza kitu kuhusiana na moja kati ya wasanii ambao pia wanafanya vyema katika game hiyo ya Bongo Flava. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Sasa kwa mujibu wa Ruby bwana ni kwamba siku moja iliyopita, ni siku ya jana, ni kwamba aliwapatia nafasi mashabiki zake aliwapa nafasi ya kuwapa fursa ya kumuuliza maswali. Nadhani unafahamu kwamba huko mitandaoni hususan katika page za wasanii au watu wa Instagram waga sometimes from time to time waga wanawapaga nafasi watu ambao wanawafollow, yani wafuasi wao waga wanawapa nafasi ya kuwauliza maswali. Kuna segment ambayo inafahamika kwa jina la Q&A, yani una type, ametype pale umuulize swali and then yeye anakuwa anajibu na anakuwa anapost majibu yake ambayo ameyajibu kutokana na maswali ambayo ameulizwa na mashabiki katika Insta story pale juu. Sasa Ruby na yeye pia aliwapa nafasi mashabiki zake kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, ambapo aliposti pale akaandika kwamba ask me anything, yani akiwa anamaanisha kwamba niulize chochote, akiwa anamaanisha kwamba atawajibu. Ruby bwana amefanya mambo mengi sana, moja kati ya watu wengi sana, moja kati ya wasanii ambao watu wengi sana wanawakubali, wanawaadmire na kuwasifia kwamba ana sauti ya kipekee. Na hata ukimtazama Anjella wa Konde Gang ni kwamba hapo zamani bwana alikuwa akifanya cover ya nyimbo za Ruby, na yeye mwenyewe pia alishawahi kufunguka Anjella akadai kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiminspire au watu ambao anawatazama katika game ya Bongo Flava, na pia vile vile ni mtu ambaye anamfuatilia kwa karibu, yani anampenda sana ni Ruby. Yani Anjella mwenyewe wa Konde Gang alishafunguka kwamba anamkubali sana Ruby kwa kipaji alichonacho na uwezo alionao katika swala zima la kuimba. Sasa this time around ni kwamba tumefuatilia kitu ambacho Ruby bwana ameulizwa pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kuna shabiki hapo Ruby mwenyewe aliandika kwamba leo najisikia kuwa mkweli, yani akimaanisha kwamba akiulizwa chochote atazungumza ukweli. Sasa Ruby bwana amezungumzia, ameulizwa hapa swali, kuna shabiki hapa amemuuliza kwamba bwana any collab with Harmonize, yani ameulizwa kama je, kuna collab yoyote ile kati yake yeye na Harmonize Konde Boy, kwa sababu nafahamu kwamba kulikuwa kuna fununu kwamba Harmonize bwana amefanya kazi na Ruby, lakini pia sio tu Ruby, pia vile vile mwanadada mwingine ambaye naye pia anakubalika katika game hiyo hiyo ya Bongo Flava ambaye ni Lina. Inasemekana kwamba bwana Harmonize amefanya collab na Lina, pia vile vile amefanya collab na Ruby. Sasa watu bwana, hizo collab hazijatoka mpaka leo hii. Kwa hiyo watu bwana wakawa wanauliza kwamba inakuwaje hizo collab. Kuhusiana na issue ya Lina tulishazungumzia sana mnamo mwaka jana. Ilikuwa ni moja kati ya situation ambayo ilikuwa ina drama nyingi sana, tukaliweka sawa hiyo issue. Kwa hiyo nadhani kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa nini kilitokea kati ya Lina na Harmonize. Lakini ukiachana na Lina na Harmonize, hiyo collab yao ambayo haijatoka mpaka leo, pia vile vile kuna hiyo collab ya Ruby ambayo pia watu wengi sana wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu. Sasa Ruby bwana ameamua kufunguka na kuzungumza kwamba hilo swala la yeye kufanya collab na Harmonize tayari wameshafanya, ila tu ni kwamba Harmonize mwenyewe hajaamua kui-release. Yani hii collab ni kwamba inaonekana kwamba vile ni Harmonize ndio amemshirikisha Ruby, ila Harmonize sasa bado hajaamua kuiachia. Kwa hivyo basi mpaka leo collab hiyo haijatoka. Ruby amejibu hilo swali kwa kusema kwamba bwana, nilishafanyaga naye yeye tu, akaandika hivyo. Akaweka hapo emoji ya kama vile afahamu, akaweka emoji ya ubongo, alafu akaweka emoji ya emoji fulani hivi cha kusmile. So ni kwamba hii bwana imekuwa ni situation nzito kidogo, watu wameizungumzia sana huko mitandaoni, katika page tofauti tofauti watu wameposti na kuzungumzia swala hilo kwamba imekuwaje Ruby amefunguka kwamba ameshafanya collab na Harmonize tena kitambo, lakini mpaka leo hii ni kwamba Harmonize yeye mwenyewe ndiye anaye subiria kuitoa. So kuna page hapa imeandika kwamba bwana mwimbaji mbali, okay, kuna page hapa imeandika kwamba bwana mbali na kukiri kumkubali zaidi msanii Diamond Platnumz, mrembo Ruby amefunguka wazi kuwa tayari ana ngoma na jeshi, yani Harmonize. Bwana ni kwamba mambo yalikuwa ni mengi, na moja kati ya vitu ambavyo amevijibu Ruby, aliulizwa kwamba anamkubali nani kati ya Harmonize na Diamond, yeye akafunguka kwamba anamkubali Diamond Platnumz. So akaendelea hapa kusema kwamba bwana, kwa uwezo wa wawili hawa
Kiuandishi na namna ya mziki wao unavyopendwa mtaani mpaka sasa, unaipa asilimia ngapi kolabo yao, yani kolabo ya Ruby na Harmonize ambayo haijatoka? Kwa mujibu wa Ruby anadai kwamba ni yeye tu mwenyewe Harmonize ndiye mwenye mamlaka ya kuitoa. Huyu hapa mwingine, page nyingine hapa imeandika kwamba bwana Ruby amethibitisha kuwa na kolabo na Harmonize na kusema ni swala la kutoka kwa kolabo hiyo ni juu ya bosi huyo wa Konde Gang. Yani swala la kutoka kwa kolabo hiyo ni juu ya bosi wa Konde Gang Music, Konde Gang Worldwide. Kupitia Q&A katika Insta story yake na mashabiki, Ruby aliulizwa any collab with Harmonize, akajibu kwamba nilishafanyaga naye yeye tu. Hii inamaanisha kwamba kolabo hiyo ipo tayari na ipo katika zile ngoma 100 za Harmonize ambazo bado hazijatoka. Itakuwa ni miongoni mwa hit kubwa sana Tanzania kutoka itakapotoka kati yao. So hivyo ndo vitu ambavyo page huko mitandaoni bwana zimeandika kuhusiana na hiyo habari ya kwamba Ruby anatakiwa ameshafanya kazi na Harmonize, lakini kutoka ni bado, na jukumu la kuitoa lipo 100% kwake Harmonize Konde Boy. So wewe unahisi kwamba itakuwaje kolabo hiyo? Unahisi kwamba kwa jinsi style ambayo anaimba Harmonize na style ambayo anaimba Ruby na uwezo aliokuwa nao, uwezo binafsi aliokuwa nao, unahisi kwamba kolabo hiyo itakuwa kali au la? Lakini pia vile vile hapa bwana ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano Zuhura 970 amesema bwana Ruby ni mnafiki sana, asitafute pa kudondokea. Kolabo ipi tena? Huyu hapa anaitwa Majay underscore JM. Jackson TZ1 amesema kwamba bwana asitoe sikajidai hamkubali, sasa kolabo ya nini akwende huko? Huyu hapa amesema kwamba bwana Harmonize asitoe hiyo ngoma kwa sababu Ruby amesema kwamba hamkubali Harmonize, anamkubali Diamond, sasa kolabo ya nini? Huyo ni shabiki wa Harmonize amekuja kuandika hivyo. Betting Tips amesema kwamba bwana okay, amekuja kuzungumzia kitu kingine. Kuanzia leo ndio simpendi tena Ruby, anaitwa Pemba Mami underscore amesema kwamba kuanzia leo yeye hampendi Ruby. Sasa hatujajua kwa nini, labda ni kwa sababu ya hiyo issue ambayo amefunguka Ruby kwamba yeye ni shabiki wa Diamond Platnumz. Huyu amekuja amefunguka kwamba na yeye pia hampendi Ruby kuanzia leo. I am Sim Tubada amesema kwamba bwana umeona au kusikia wabongo? Kuna mtu mwingine amesema kiukweli Hamo hapendi vidada vijeuli kama wewe mbwa. Huyu anakwenda kwa jina la Meshak Lamek. Kuna mtu ambaye anaitwa Lazman Ramadhani amesema kwamba bwana ndo wasanii ndio msanii ndio wasanii inatakiwa iwe hivyo yani. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la kuna mtu amesema kwamba kiukweli Ruby sijui amezungumza vitu gani hapo. Kuna mtu mwingine amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana hii collab Harmonize hawezi kuitoa kwa jeuri zako. Ya hivyo ndio vitu ambavyo watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hii situation. Je, wewe unaizungumziaje situation hii? Hebu weka maoni yako na wewe pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.